Mogadishu. Na kongole kwa wanadada wetu. Jamani, hawa wanadada watatujenga sifa kubwa sana. Ukiangalia mimi ninavyoona wataqualify for hii World Cup 2026 ya under 20. Manake Tanzania alimfunga Angola 7-0, lakini huyo Mtanzania sioni akitufunga.
Manake alikuja hapa akatupiga CECAFA, kwa hiyo hii hatutamwachilia. Anachokisema Rocho ni nini? Tumsikilize coach Jacqueline pamoja na Captain Fasila walisema nini baada ya mechi hiyo.
Win juu away kulikuwa flood kidogo katulemea, but home nilikuwa na hiyo, si mimi peke yangu, makocha hadi player wangu walikuwa na hiyo morale, tunaenda kula hii team.
Aiming for the first 10 minutes, we were sure that we will get a goal, given that in Ethiopia, our first goal came in 36 seconds. So yeah, we really wanted to push them high so that immediately get as quick goals as possible before.
Alikuwa na kujibu na ulikuwa uwanjani wewe, manake alikuona wiki jana ukilia sana kwamba ni bao gani hilo tunafungwa linatukumbusha zama za Matasi.
Ndio, nilikuwa pale. Kabisa.
Unaona amekwambia it was flooded.
Nilienjoy sana lile bao lilifungwa na Fasila, bao ingine kali sana, Nekesa pia kina Mideva pale. Nilifurahi sana kuona wale wanadada walikuwa they were settled. Lakini jambo ningependa kusema ambalo nilishuhudia pale, nilipokuwa natoka kwa ile mechi nilipata wachuuzi pale nje. Najua it's not maybe on the field but outside. Wachuuzi walikuwa wameketi pale nje ya Ulinzi Sports Complex. Tungependa going forward, sababu tunataka kuleta familia zikuja katika stadium. Na penye nilikuwa nimeketi kulikuwa na familia mingi. Kulikuwa na ule mwanadada wa volleyball anaitwa Masi Moim, nilikuwa nimeketi pamoja na Beldino Demba pale tukitazama mechi pamoja na wanahabari wengine. Hizi njugu, hizi nyama choma, hizi mutura, tuweze kuhakikisha ya kwamba kuna sehemu katika viwanja vyetu vya kandanda mahali ambapo wanaweza uza bidhaa zao. Half time ikifika, mimi naweza toka mbio na mtoto wangu nikamnunulie njugu nirejee, ama nifanye vitu zingine. Pia hawa watu wetu hapa hivi waweze kupata mahali pa kupata mapato in a very organized way. Sababu hata hii serikali iliyoko saa hii ilisema kwamba kila event ikifanyika kutakuwa na Hustlers Bazaar. Rais William Samoei Ruto, wapi Hustlers Bazaar katika stadium? Lakini pia inaendea kwenye federation.
Federation.
Lazima wahakikishe kwamba kuna hizi vitu. Ndio unaona tukiangalia game za kawaida unawapata wale jamaa na mivinyo yao, amebeba kikopo chake, anakunywa, anaendelea na shughuli na coach game. Inastahili, ndio kisha mafamilia ziweze kuja katika viwanja.
Na hata unazungumza swali ambalo with Ulinzi Sports Complex inawezekana sana, Kasarani inawezekana sana.
Space. Yes.
Tumekula na tukanywa tukiwa katika hivi viwanja.
Yes.
Ulinzi Sports nakumbuka hata wakati wa hizi school games kuna mojawapo nimealikwa na restaurant nzuri kule, makulati yanaandaliwa. Kwa hiyo nafikiri biashara yako ya kuuza vinywaji itafufuliwa, itaendelea. Sasa kabla ya kupokea simu na kutangamana na wasikilizaji, Papa Fred Arocho, Wenduna amezungumza muda mfupi uliopita, anamsikiliza BBC. Anasema ameangalia timu yako ya Manchester United haisaidiki, Amorim hawezi akaifufua, is as dead as Dodo.
Ndio.
Are you still breathing, Manchester United? What happened?
Mimi kama shabiki ama sympathizer wa Manchester United, mimi kwa lugha ya kimombo wanasema I have managed my expectations. Mimi hata United siku hizi wakifungwa hainigusi.
Hata baada ya kumfukuza Højlund ukamfukuza Onana.
Kawaida.
Unajua ukitaka kuwa mchuuzi mzuri ama mwanafanya biashara mzuri, usiweke faida juu sana. Mimi bora Manchester United wawe top 10, hapo niko sawa. So hizi kelele sijui imefungwa, siku hizi hainigusi.
Aha.
Kuna wakati ilikuwa inaniudhi sana timu yangu imefungwa, lakini wanasema hali ya mkeka ndiya gunia.
Hadia.
Chelsea akifungwa, United pia anafungwa.
We.
Chelsea, nini kilifanyika? Two matches in a row, red card, red card, indiscipline ama ni hard luck?
No, kwa wakati huu kama mashabiki wa Chelsea, ngoja tunaomboleza
Mbona sauti iko chini leo?
Ndio maana siku hizi unaanza kuvaa ngoja, ndio maana ngoja unaanza kuvaa kama Jet Li siku hizi.
sababu mchezaji wetu wa zamani, ngoja
Ona vile anavokaa.
tunaomboleza mchezaji wetu wa zamani Romelu Lukaku amempoteza baba yake, Roger Lukaku.
Lakini baba amekufa baada ya matokeo.
Hiyo imetokea wapi? Tupatie vile kulikuwa weekend. Hizi zingine ni kelele.
Oh, kifo kimechangia.
Napeana condolences.
Hiyo ndio ilichangia.
Mlicheza mzee akiwa mgonjwa.
So alichapwa Bayern umepigwa na United kabla nini hiyo?
United.
Kuna shida pale ya nidhamu katika kikosi chetu.
True.
Manake Sanchez ndo ule alituweka katika shida. Chalobah amenyoa nywele, ametoa dreadlocks, lakini akili ni nywele, shida ilienda nayo. Kuna shida ya nidhamu. Enzo Maresca wanasema kwamba wamtoe kazi pale. Hapana, sisi kama mashabiki tunamwamini Maresca sababu alitupatia kikombe cha dunia ama World Cup, na tunajua kwamba kikosi atakimanage.
World Cup gani?
Haina wasiwasi. Saa hii
World Cup.
World Cup gani?
tuna World Champions. We are World Champions.
Sio mlipata PSG kama wamechoka. Sasa pia unataka kutaja taja
Toka hapo bwana.
No, laki
Nitawakumbusha kama Chelsea
haki mpe. Alichukua FIFA Club World Cup. Alichukua, yeye
Anatupigia kelele.
PSG
ndiye bingwa.
Hiyo ni kelele.
PSG wamechoka.
Walichoka hawakuchoka. Pia walikuwa wamechoka.
Kauleni.
Wamechoka nini?
Ampe haki yake, alichukua.
Kina Palmeiras wale kina nani?
Basi tuzidi kuabudu inaitwa
tunajitayarisha kucheza na Benfica.
World Cup.
ili.
Ndio maana utaona hata Man U ilipopiga Chelsea juzi ulisikia wakijigamba wakisemaje tumepiga Club World Champion, sio? Ni taji kubwa kwa hakika.
Yes.
Ai.
Na uliona senti zilizokuja na taji.
Mliona Arsenal wamepiga nduru, hata wamemshinda.
Newcastle.
Lucky Arocha ame low expectations, manake Man U anataka isalie tu top 10. Timu kama Liverpool ikipoteza ni machungu kwa sababu huyu ni bingwa.
Hata kwanza si machungu, maana tumeona PGM Howard Webb amesema kwamba ile bao la Ngetia ilikuwa offside. Sasa kwamba ni makosa bao amekubali.
Ni maoni yake tu mtu binafsi.
Si yeye ni CEO wa referee.
Nani amesema?
Ni maoni yake tu mtu binafsi.
Amesema kwamba
Results stand.
Hiyo ni kelele.
hakuna result stand. Na hiyo ni kosa ambalo ngoja ndio maana msema hivi VAR pia inaharibu mpira, manake kuna msimu pia Tottenham alifunga bao, Liverpool alifunga bao kwa manake
Results stand. Lakini wakati VAR na kufeva inasaidia mpira.
Sasa Lucky.
Amesema alikuwa offside, ni kitu limeangaliwa.
Okay, sawa.
Ameomba radhi.
Hii yote inasaidia nini kutuambia ati sijui alini?
United is inaambia kitu, United wanaambia nini?
Sawa, si tushakubali. Hii kutuambia
Huyu ni Arocha anaongea, sio United.
hii kwanza kutuambia ati sijui CEO alisema, hizo
Sisi Howard Webb akisema kwani mimi ni Howard Webb amezungumza.
Ngoja, wajua ungesema ati Sia ameongea na lile bao limetolewa.
hazitusaidii bwana. Ama mechi inarudiwa.
Linafuatiliwa, limesema kwamba wanaweza waliondoa. But kitu cha kwanza ambao wamekubali ni kwamba ilikuwa kosa, Nketiah alikuwa offside, alright?
Toka hapo. Aha.
Lakini tumesema kwamba imekuwa ikijirudia. Maana yake kusema kwamba walikuwa kosa lakini amepatia alama hausaidii timu. Na ilitupoza msimu uliopita.
Hata Arsenal mechi yao ukiona walilia, kina Bukayo wamesema imekuwa
Msimu ule
Lucky.
ikifanyika marefari.
kuhusu nini?
Wewe zungumzia game, tactical aspect of the game.
Lucky. Lucky. Lucky.
No, kama walituibia tuseme.
Lucky.
Sio pia ni kuibiwa.
Ngoja.
Tactical is pia part of the kuibiwa.
Lile bao lilikuwa offside, wewe ukiona pia wewe.
Ai, mambo yako wazi kama meno ya ngiri wewe nawe.
Lucky.
VAR 70 hawakuona lile offside.
Lucky. Hii yote ni kelele.
Kelele gani?
Tukae kwa mada. Hii unatuambia ati sijui CEO sijui nini.
Unajua Rocho, wewe umezoea kupigwa.
Sawa.
Wewe huwezi sikia uchungu.
Nimeinua mkono juu.
Mimi unasikia uchungu, ushaona?
Unajua wewe ukipigwa VR sijui nini nini.
Si ni vitu imeonekana. Kwani ni mimi nilikuwa uwanjani?
Wapi? Wapi?
Wapi?
Si Howard Webb amezungumza.
Who is hard work?
Wewe nani?
Chief Officer of Refereeing PGM Olo.
He should take action against referees.
Hizi ni kelele bwana.
Yeah.
Sasa amesema ati haitarudiwa tena, lakini kwamba hatutaki mambo, hatutaki hiyo swala la kusema kwamba haitarudiwa. Tunataka ikuwe kama ni sheria
Toka hapo.
Tangu ngoja, tangu zama za Klopp
au alama aekewe.
Bado
tukisema tu kulikuwa na makosa
Si wanatuibia.
makosa
haitarudiwa.
Si wanatuibia.
refari. Tuache hiyo maneno.
Lucky.
Lakini wacha nikemee
Toka hapo.
Unajua
jambo fulani lilifanyika kule Gusii wakati APS Bomet walikuwa wanacheza na Murang'a Seal. Uwanja wa Gusii de la Gusii, mliona kwamba kulikuwa na kipindi fulani kilifanyika pale cha siasa kilifanyika.
20 years celebration.
Imagine uwanja ulikuwa unakaa tope ama ni matope kulingana na Kiswahili.
hiyo ni shamba ama ni uwanja? Kwa shamba.
Ili ndio anasema namwangalia Rocho hapa nikimwambia uwanja wenyu hiyo de la Gusii mtoe mbebe mpeleke Hispania, lakini to watch I don't know who is under the management, nani ana manage hiyo uwanja ya Gusii, lakini going forward we should stop using our football fields kwa maneno ya siasa ama mambo ya pasture ama mambo ya kufanya vitu zenye
Si ndio ilifanya APS wakafungwa. Hiyo game APS wakawa washinde.
Sasa
hazihusiani na
Haya
hiyo inatuhusu vipi
kandanda. Hiyo
msikilizaji,
sisi Shabana?
nimesema.
dakika 20 kabla ya saa 5, na ndilo gumzo tulilokuwa nalo hapa jana kwenye Mikiki ya Spoti. Tukazungumza na Alfayo na CEO wa AP Bomet na hata kocha wa Murang'a Seal kalizungumzia, na utayaona si Gusii tu, hata nusura ifanyike hapa Nairobi kama si kelele. Crusade
Ndio.
Kulikuwa hata na crusade ulinzi before game ya Rising Starlets.
ingeandaliwa hapa kama si kelele. Kwa hiyo usilenge tu uwanja wa Gusii.
Kauleni.
Umenikatiza sikumaliza kuongea.
Kauleni, we have to respond kama Shabana. Hizi kelele anasema inatuhusu vipi sisi Shabana?
Unajua wakati utawafikia, wakati mtakuwa na mechi pale ndio utajua.
Asante.
Sasa hivi
Ataongea wakati huo.
Kauleni, kauleni.
sasa hivi ajifanya kwamba ati tusi vipi?
Saizi ataongea wakati huo.
Unajua Shabana
Mkuki.
Hawezi wakafanya vitu kama hivyo akijua Shabana ina mechi.
Mkuki kwa nguruwe, ngoja tu.
nisikizeni na hizo nguruwe.
The management ya Gusii iko under county council ya Kisii.
Mzee Arati.
Yeah, Arati. Sisi kama Shabana, mbona unatuingiza kwa masuala kama hayo sisi?
A football club.
Kwani si uwanja wenyu?
Wewe ongea, kama unataka kuongea na Arati usimuogope, ongea na yeye.
Namjua?
Yes, so sisi unatuingizaje hapo bwana?
Haya, msikilizaji pia
Oh, sawa.
Ndio maana tunasema
atachangia,
Sawa.
ndio maana
atazungumzia, yasema ati ndio ilifanye Pibo Meti kapoteza.
Hizo ni kelele bwana.
Kwa hiyo Murang'a Silo amezoea kucheza kwa matope.
so walikuwa kule Saint Sebastian Park ukinyesha, mvua ikinyesha.
Ule uwanja hauna matope. Uwanja mzuri ule. Kwa hiyo tutangamane na wasikilizaji na watazamaji wetu. Kwa lala tutaanza na
Ndio.
What?
naona mashabiki kule Kisumu wameongea.
Wako ni wengi sana kabisa.
Jamaa ameniambia ana package ameandaa, director ya watu wetu wa kule Kisumu.
Ndio.
Wamefanya mbili tatu.
Tuwasikilize wakichambua game alafu turudi kwenye mitandao.
Haya.
Wewe jamaa wa Chelsea.